Mu miryango yacu,
Kwa maana ule upendo na ule umoja kati yetu
kuko rurya rukundo na burya bumwe buri hagati yacu
unaotuletea kuridhika
butuzanira kumva dukwiwe n'amahoro.
na amani, Ule upendo na umoja
Rurya rukundo n'ubumwe
kuna thamani kubwa kuliko utajiri wote wa kimwili ya dunia hii
rurafise agaciro ntangere rusumbije ubutunzi bwo kuri iyi si,
ambao ubinafsi unawaletea baadhi ya watu.
Aho ukwigungira ko kuzanira mu bantu bamwe,
Wakati mmoja watu wengi wengine
muri kindi gihe abandi bantu benshi
wanaachwa nyuma,
basigwa inyuma,
mikono mitupu.
Iminwe igaragara.
Na kama ilivyo katika familia zetu,
Nk'uko bisanzwe biri mu miryango yacu,
kwa upande wetu sisi tuliochagua maisha ya utawa,
kuri twebwe twahisemo ubuzima bwo kwihebera Imana,
yanatudai sisi pia tujitoe
biradusaba ko natwe twokwitanga
kwa namna moja au nyingine.
Muri ubu buryo canke mu bundi.
Kwa mfano kwangu,
Nk'akarorero ati wanje,
sehemu moja kubwa ya kujitoa katika maisha ya utawa
mu ruhande rumwe kandi ruhambaye rwo kwitanga mu buzima bwo kwihebera Imana
ni kuacha nyuma familia na marafiki
ni ugusiga inyuma umuryango n'abagenzi
na kwenda kwa nchi nyingine
no kuja mu kindi gihugu
na kuanza upya kabisa,
no gutangura bushasha,
kuanza kujifunza lugha mpya
gutangura kwiga bushasha ururimi rushasha,
ambako kuna dai kukubali kurudi kwenye hali ya utoto
aho bisaba gusubira kumera nk'uko narindi nkiri umwana
katika kuongea na watu.
mu kuvugana n'abantu.
Pamoja na hayo, kuna kuzoea mila na desturi
Hamwe n'ivyo rero hariho kuca tumenyera imico n'imigenzo
zilizo mpya pia.
Usanga ari ibintu bishasha kandi.
Lakini tumaini langu katika uchungaji wangu ni kwamba pamoja na ninyi Wakristo wenzetu,
Ariko rero icizere canje mu bwungere bwanje ni uko hamwe na mwebwe abakristu bagenzi bacu,
kwa ustahimili unaoletwa na imani yetu,
mu kwihangana kuzanwa n'ukwemera kwacu,
tunamkaribia Mungu zaidi,
turushirizaho kwegera Imana,
hata katika hali ngumu
naho tuba turi mu bihe bigoye
mnayopambana nayo katika maisha yenu.
twama duhura navyo mu buzima bwacu.
Kwa upande wa Father Dan,
Ku ruhande rwa Patiri Daniyeli,
ambaye tangu miaka hii iliyopita
we guhera mu myaka iheze
amekubali kuhamia kwenye ploti ya ardhi
yahisemo kwimukira mu kindi kibanza,
ambayo hakuna nyumba
ico kibanza kitagira inzu
wala chochote kingine,
atari n'ikintu na kimwe cari gihari,
na kujijengea banda ya bati
aca ahitamwo rero kwiyubakira umuganda w'ibati
na kuishi peke yake kwa muda mrefu
no kuwubamwo mu gihe kirekire,
kwenye eneo ambapo usalama ulikuwa haupo.
Hanyuma ahantu hatagira umutekano.
Vile vile kupambana na kutafuta msaada
Gutyo nyene no kurazwa ishinga no kurondera imfashanyo
wa kujenga kituo cha afya
kugira ngo ashobore kwiyubakira ibitaro,
kulikuwa changamoto kubwa,
hariho intambamyi zihambaye.
lakini kuanza kutoa huduma kiafya
Ariko rero batanguye kuvura
katika miezi hii iliyopita,
muri aya mezi make yarenganye,
yakiwemo kuzaliwa watoto wawili wa kwanza
harimwo n'ivuka ry'abana babiri ba mbere
katika kituo hicho cha afya,
bavukiye kuri ivyo bitaro,
na pamoja na kupona kwa watu waliougua.
hamwe n'uko abantu bari bagwaye bakize.
Hayo yote yanamletea Father Dan
Ibyo byose bizanira Patiri Daniyeli kumva yuko akwije
kuridhika na furaha kubwa
n'umunezero uhambaye
moyoni mwake kwa huduma wanazotia toa kwenye kituo hicho.
mu mutima wiwe n'imfashanyo batangira kuri ivyo bitaro.
Niseme tena, ule upendo wa umoja
Mvuge kandi urujya rukundo rw'ubumwe hagati yacu
kati yetu unaotuletea kuridhika
rutufasha kugira ngo twumve ko dukwiwe
na amani moyoni
hamwe n'amahoro mu mutima
ni thamani kubwa
n'agaciro ntangere
kuliko utajiri wote wa kidunia
ugereranije n'ubutunzi bwose bwo ku isi
uletwao na ubinafsi.
buzanwa n'ukwigungirako.
Tuombe Mungu
Dusabe Imana
atutie nguvu za kupambana na vishawishi vya ubinafsi
aduhe ubukomezi ubukomezi bwo kurwana n'inyosha mbi z'ukwigungirako
vinavyoleta ugomvi
bizana umudugararo
na utengano kati yetu.
no kuvana hagati yacu.
Tumwombe Mungu akuze ukarimu wetu,
Dusabe Imana itwongerereze ubugwaneza bwacu,
akuze mioyo yetu kwa kujitoa
idufashe itwongerereze umutima wo kwitanga
kwa usitawi wa wengine,
ku bw'ineza y'abandi
kuanzia na wanafamilia wenzetu.
duhereye mu banyamuryango bacu.
Tumwombe Mungu awabariki Wakristo wenzetu
Dusabe Imana ihezagira abakristo bagenzi bacu
ambao mnaishi pamoja kwa mume na mke
musanzwe mubana nk'umugabo n'umugore
kwa upendo na heshima
mu rukundo n'icubahiro mu rugo rwanyu,
kwenye ndoa zenu, hasa ninyi mpo pamoja tangu miaka 20 na zaidi.
na cyane cyane kuri mwebwe murengeje imyaka 20 mubana.
Na kwa namna ya pekee, kwa niaba ya Father Dan
By'umwihariko ku bwa Patiri Daniel no ku bw'iwanje ubwanje nyene,
na kwa mimi mwenyewe, nawaalika kuungana nasi
turabatumiye kugira mwifatanye natwe
katika kumshukuru Mungu kwa baraka kuu alizotupatia
mu gushimira Imana ku mihezagiro idasanzwe yaduhaye
katika miaka hii 25
muri iyi myaka 25
ya maisha yetu ya utawa
y'ubuzima bwacu nk'abihebeye Imana
na ya upadrisho.
n'iy'ubusaseredoti.
Na tumwombe Mungu
Kandi dusabe Imana
atujalie neema za kuendelea kutimiza kiaminifu
iduronse inema zo kubandanya kurangura mu bwizigirwa
wajibu zetu kama mapadri
ibyo tujejwe nk'abasaseredoti
tulizokabidhiwa hapa Nyarugusu
twashinzwe ngaha i Nyarugusu
na kwenye shirika letu la Roho Mtakatifu.
no mu muryango wacu wa Mutima Mweranda.
Mungu atujalie neema
Imana ituronse inema
za kutimiza kiaminifu
zo kurangura mu bwizigirwa
wajibu zote nyingine tulizokabidhiwa.
ibikorwa byose twashinzwe.
Yote tufanye
Ivyo byose tubikore
kwa usitawi wa watu wote
ku bw'ineza y'abantu bose
tunaohudumia.
tujejwe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala tuache kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, ee Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Tujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosef, mitume na mashahidi wako wenye heri na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Joseph Mlola, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. Ee Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa sali kwa imani ile sala aliyofundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana, tunakuomba tuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, nawaachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tushirikishane ishara hii ya amani. Tazama huyu ni Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Heri yao wale waalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, lakini sema neno mwili na damu kwa baraka.
Tayari tufanye haraka haraka, masaa sio mazuri sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa sasa hivi tuanze na picha kwa mapadri wote. Ule aliyeteuliwa kupiga picha ajongee hapo mbele kwa ajili ya mapadri wote na frateri akiwemo.